The Analyst naongea hapa sasa. Hapa nawaleteni ile ngoma ambayo CR7 alijianzishia mbuzi kavimba wakati anacheza na Mjape, afu Mjape akaonekana wazee. Haya, naanza hapo ndo CR7 alianza na mbuzi kavimba hapo. Tuendelee Mjape na hapo Mjape akashtua. Mjape alivyoshtua CR7 aliziba hapo, afu Mjape akapaki huku pembeni. Alipopaki CR7 katoka na meja, Mjape naye katoka na meja kaenda, Mjape kapiga kiatu. Mjape alipopiga kiatu, CR7 akatoka na kete mbovu hiyo kama mnavyoona, afu akaenda akapiga pembeni kule. Kitaalamu wazee, kwanza hapa ngoja nipige stop kidogo. Kitaalamu hapa ilitumika sayansi hapa. Hapa sio mabao ya kawaida ambayo tuliyazoea kama siku zote. Hapa CR7 anapiga sayansi kwamba bao lake linakuja katika ile staili kwamba alielemewe ili aende kupata goli. Narudia tena, mara nyingi CR7 magoli yake anaoshinda ni yale ambao mara nyingi mpinzani anaona yeye kama anashambulia. Hebu angalieni kwa makini hapo. Mjape anatoka na meja ndogo. CR7 anapiga moja kwa moja bila kuuliza wala kuna nini. Angalia hapo. CR7 anakula moja tu, yani anamwachia Mjape akimbie kama kawaida. Sasa hapa angalieni, nimerudi reverse makusudi. Hapa Mjape alitegemea kwamba CR7 atapiga kiatu ili bao liwe limekatika moja kwa moja. Lakini hapo nimerudi makusudi. CR7 kwa kutumia sayansi akatoka na meja, hajapiga kiatu. Tuangalie bao sasa linapokwenda. Sasa Mjape anatoka na kete hiyo hapo kama kawaida. Sasa CR7 anapiga kiatu, tafsiri yake ni nini? Anakwenda kusimamisha kete nne kwa kete moja. Wazee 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 wazee, diki diki, mtaalamu anaongea hapo. Haya, Mjape anakuja hapa. Sasa angalieni CR7 anapeleka kete moja ambayo hiyo kete moja anaipeleka hii hapa ni kama anapeleka single, yani kwa Mjape achukue hiyo bure. Haya, tuangalie ili bao tafsiri lina mambo mengi sana. Mjape asipochukua single ina maana bao limekwisha. Limekwisha kivipi? Mjape atashika ipi? Hana kushika. Nadhani mnanielewa wazee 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 wazee. Haya, inabidi Mjape hana namna, lazima achukue hiyo ya bure. Haya, anapewa vizuri ale na maji anywe. Alafu anapigwa kiatu pale. Wazee, hebu angalieni hapo CR7 kazulumiwa hapa. Wazee, CR7 kashazulumiwa kete, lakini angalia bao la Mjape limesimama, maka anaenda upande upande kama kaa. Yaani sasa hivi anatembea kama ule kaa wa baharini au ngadu kule kwenye mito kule. Haya, goma hilo hapo anawekewa hapo. Angalieni bao linaenda hasa, kete zote zinakuwa zimezuiliwa, bao limekuwa limekatika moja kwa moja. Akija hapo haisaidii, anawekewa tu mguu hapa. Anacheza wapi tena? Anacheza wapi? Akija hapo anapiga, akija hapo sasa ndio bao lishajiishia lenyewe, mtu anaondoka tu kama kawaida. Lazima aje akimbie pembeni, mtu anaondoka. Sasa huku jamani, hebu angalieni sayansi hapa. Isaac Newton wakati anaelezea masuala ya force, kama mtakumbuka force, kuna aina nyingi sana za force kama zile gravitational force, centripetal force, centrifugal force na kadhalika na kadhalika. Lakini alisemaje huyu mtu? Huyu mtu alisema force is a pull or push which change about the state of rest or uniform motion in a straight line. Angalia sasa tunaenda kwenye straight line hapo. Ehe, hiyo ndo force yenyewe hiyo. Haya, tunamalizia tena juu kule. Sasa hapo tayari kuna vitu vishaandaliwa. Hiyo ndo tunaita sayansi ya mabao. Haya, tuendelee kidogo. Na hapo angalia, anaondoka Mjape huyo, anashtuliwa moja kwa moja. Anashtuliwa moja kwa moja. Afanyeje sasa? Lazima afanyeje? Akiziba kwa hii, nawaelewesha, akiziba kwa hii, angeziba kwa hii nyingine, angeziba kwa nyingine ili ingekuwa bao limekatika. Haya, tunaendelea sasa kama alivyocheza Mjape. Unaona jinsi bao linapokatika hilo eh? Yaani unaona jinsi linavyokatika. Sasa Mjape akaona kwamba kumbe anaweza akaliwa kete zote hizi kwa wakati mmoja namna hii. Haya, tunarudi sasa hapo. Kwa hiyo ngoma Mjape akaja hapo. CR7 akatema moja kwa moja. Hapo CR7 akapiga moja kwa moja hapo. CR7 akazunguka kijiji. Kama mnakumbuka alizunguka kijiji, bao likawa limeishia hapo hapo. Wazee, wazee, wazee. Ehe. Haya.